Wapendwa popote mulipo ulimwenguni nzima, na wasalimu katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristu, akiwa mwamba na mkombozi wetu. Hii ni sauti ya mtu aliaye kutoka nyikani, anakuja kusema itengenezeni njia ya Bwana, watu wa Mungu. Watu wa Mungu popote mulipo ulimwenguni nzima, tengenezeni njia ya Bwana. Tengenezeni njia ya Bwana. Nyosha mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja. Bwana yu karibu kuja, watu wa Mungu. Bwana yu karibu kuja. Bwana yu karibu kuja. Yu karibu kuja kuchukua kanisa lake. Kanisa ni wewe mpendwa. Kanisa ni wewe dada. Kanisa ni wewe mama. Kanisa ni wewe baba. Kanisa ni wewe. Bwana yu karibu kuja. Tengenezeni njia ya Bwana. Tengenezeni njia ya Bwana. Watu wa Mungu, kweli mtaona inakuwa ni mazoea. Oh, wanahubiriaka, wanasemaka semaka tu. Ndugu yangu, kumbuka hata kipindi ya Nuhu ilikuwa ni hivi hivi. Nuhu aliwaambia watu, acheni uovu, acheni uovu. Mungu atangamiza dunia kwa maji. Mungu atangamiza kwa maji. Watu wakapuuzia, watu wakazembea, wakamwona Nuhu ni msazi, hawakumuelewa Nuhu. Lakini Nuhu aliendelea kuambia, Nuhu aliendelea kuambia, maisha ya dhambi mnayoyaishi, jua Mungu anaenda kuangamiza dunia, anaenda kuangamiza dunia. Ndugu, acheni uovu, acheni ubaya. Walimwona Nuhu ni msazi. Miaka ilipita kweli, miaka ilienda, siku zilikwenda. Nuhu akaendelea na kuambia tu kila siku, acheni uovu wenu, acheni ubaya wenu, acheni dhambi zenu, acheni tabia yenu yote mbaya, washarati, uongo, uzinifu, wizi, ulozi, uchawi, utapeli. Acheni, acheni, acheni kutukanana, acheni kutakia wengine wabaya, kufitina wengine, chuki kwa wengine, kuikaa unawasema wengine kwa mabaya. Nuhu aliwaambia acheni, acheni, acheni njia zenu, Bwana anakuja, anakuja kuangamiza dunia. Walimwona msazi, lakini ilifikia siku Nuhu akajenga safina na ikafika muda akamaliza. Akawaambia tena, ndugu zangu, basi hamkunisaidia akili kujenga safina, ila sitawaona gisi mko mnaenda kuangamia ama mko mnaenda kufa tu hivi kwenye dhambi. Njooni tuingie. Bakaona Nuhu ni msazi, ingie, njooni muingie, njooni muingie. Wakaona Nuhu ni msazi. Mungu akamruhusu, akamwamuru Nuhu, chukua minyama mbili mbili uviingize na mandege ingiza. Alipomaliza, Mungu pekee yake akafunga mlango. Ona yenye ilitokea ndugu yangu, mnayajua, tutaendelea na kuyaongelea. Kila mtu anajua wakati ya kipindi ya Nuhu nini ilitokea na gisi dunia iliangamia kwa maji. Ni kama leo hivi mpendwa, ni kama leo hivi mtu wa Mungu, popote ulipo, kweli unajiita mtu wa Mungu, ulikamata hatua ya kumkubali huyu Yesu, sio mbaya, ni mzuri, lakini maisha unayoyaishi mpendwa, maisha unayoyaishi ndugu yangu, maisha unayoyaishi kaka yangu, mama yangu, baba yangu, haimshuhudie huyu Mungu, haishuhudie kuwa na huyu Yesu, haimshuhudie huyu Yesu kwenye maisha yako. Ni kama bado haujawahi kukutana na huyu Yesu, kwa kuwa ukiangalia tabia yako tu, mwenendo wako, hali yako yote ya maisha, kuvaa kwako tu kwenyewe, jinsi mwili umeubadili, yani haiushuhudie kuwa na huyu Yesu, haishuhudie kuwa umewahi kumpokea huyu Yesu ama kuonana huyu Yesu. Ndugu zangu wapendwa, jueni ya kwamba hata dalili zenyewe zimaoneshi. Angalia tu majira na nyakati tunazokuwa kwa siku za leo. Ona jinsi mambo kwenda nabadilika siku baada ya siku. Ona, ukimbia huku utasikia ni hivi, wende huku utasikia ni hivi, wende kule utasikia ni hivi. Ndugu zangu, hizi dalili haziwashtue kabisa, haziwaambie neno ama haziwafungue macho asiwaambie hata kitu fulani. Ndugu zangu, dalili yenyewe inaonyesha kwamba tuko nyakati za mwisho, tuko kipindi cha mwisho. Ndugu yangu, kama tunakuja kukumbusha, ni kukusaidia, ni kukuhimiza mpendwa. Maisha ya dhambi ni ya kuyachukia na kuyaacha na kuyakimbia mpendwa. Maisha ya dhambi mpendwa, hamuna raha, hamuna faida kwenye dhambi, ila mwisho ni mateso, tena mateso ya milele. Na bado kwanza mwisho, wao ukiishi kwenye dhambi, ukiwa mwenye dhambi, dhambi yote unayoyafanya mpendwa, yani wewe tayari umeanza mateso tayari na umejiamulia mateso peke yako. Yani dhambi yote unayoyafanya haitakuacha na amani, utabakia kwenye kulia, kwenye maumivu, kwenye kusikitika, kwenye machozi na machozi, taabu na taabu. Maisha ya dhambi mpendwa. Ndugu zangu wa Kristo, tengenezeni njia ya Bwana, tengenezeni njia ya Bwana, acheni uovu wenu, acheni dhambi zenu. Bwana yu karibu kuja, Bwana yu karibu kuja. Angalia tena na kipindi cha Lutu, ni hivyo hivyo. Watu, Lutu aliambia watu, ndugu yangu wapendwa, maisha ya dhambi haitawasaidia. Maisha ya dhambi ni machukizo. Acheni uovu wenu, acheni mabaya yenu, acheni tabia yenu yote mbaya, matendo yote mnayoyafanya sio mpendeza Mungu. Yote unayoyafanya unaoumiza wengine, acha. Ndugu yangu, haukuumbwa hapa duniani juu utese wengine. Mungu hakukuleta juu uue wengine hapa duniani. Mungu hakukuleta juu upatie wengine chakula cha kufisha, ama kuikana unatukana wengine, ama unatakia wengine mabaya, unachukia wengine, unaona tu mtu tu unamchukia bila sababu. Mungu hakukuleta kwa hiyo duniani. Mpendo, tengeneza njia ya Bwana, acha uovu yako. Mungu hakukuleta tu maisha ya usharati, wewe mama, wewe baba, wewe kaka, wewe kijana, wewe dada, maisha tu ya uasharati. Uko tu unajaibisha peke yako, uko unajaibisha peke yako, kupitwa bila hata samani, maisha ya uasharati. Unaona baba ameshaoa lakini anaishi katika maisha ya uzinifu. Ndugu zangu wapendwa, ole sana kabisa, ole sana. Ona mama anaitwa mama lakini ni mzinifu, ana mume mnyumba, lakini maisha nayo yaishi ya uzinifu, ya washarati. Sasa unajiuliza, faida gani kwenye washarati? Faida gani kwenye uzinzi, kwenye uchawi, kwenye ulozi, kwenye uongo, kuua wengine, kutakia wengine mateso? Utafaidika nini mpendwa? Mbo uue mtu unamuua, ndio unamuua, lakini ulifaidika nini? Hautachukua cha kwake, hautachukua hata chochote alichokuwa nacho. Ndugu yangu, hiyo maisha Mungu anayakataa kabisa. Anasema tengenezeni njia zenu, tengenezeni njia zenu, acheni maisha ya dhambi, acheni maisha machukizo, maisha mabaya. Ona kipindi cha Lutu, Mungu aliwaambia Lutu, ambia watu waache uovu, nitaangamiza kweli. Hawakuelewa, waliona Lutu iko nacheza tu, iko natania, lakini siku ilifika Sodoma iliungua kwa moto. Aliokolewa ni Lutu tu na familia yake. Haona cha ajabu, mke wake aliishi kwenye dhambi, la hiyo dhambi ya kumwacha na amani, haikumwacha aendelee na safari pamoja na Lutu. Ilimtuma tu aangalie kwenye warafiki yake waovu walikuwa wanaishi, kwenye mambo gisi yanavyoendelea, na kuangalia kwake nyuma akageuka mnara wa chumvi. Ndugu yangu mpendwa, baba yangu, dada yangu, hii neno hii, kuna siku hii neno hii itafika mwisho, mtaitafuta, mtaipata, amutaipata. Ni muda huyu mpendwa, ni muda huyu baba, ni muda huyu kaka, ni muda huyu dada yangu, ni muda huyu watu wa Mungu popote mulipo, kuyatengeneza. Tengeneza njia ya Bwana, tengeneza mapito yako hapa duniani, tengeneza maisha yako hapa duniani, andaa safari yako hapa duniani, andaa safari yako hapa duniani, ili siku Bwana akikuja akukute uko tayari mpendwa, akukute uko kwenye zamu, uko kwenye kukesha. Mpendwa, watu wa Mungu, acha maisha ya dhambi. Kweli mko mnaona ni muzani, ni mutani, watu wanatania, Ama mnaona kama ni story tu watu wanakosa kazi ya kuambia? Ndugu zangu, ndugu zangu, sio story ama sio mtani. Hii ni ukweli na njo ukweli hii. Dunia iko inaenda kuharibika na Mungu ataharibu waovu, atawaharibu kabisa. Mungu atawaharibu waovu, wenye dhambi yote Mungu atawaharibu. Mungu atawaharibu. Acheni maisha ya dhambi, acheni maisha ya machukizo, maisha mabaya, maisha ya mauaji, maisha ya uzinifu, ya uongo, maisha ya uzulumati, maisha ya kutukana wengine, ya fitina kwa wengine, chuki kwa wengine, maisha mabaya. Acheni wapendwa, wapendwa, acheni. Sio mtani watu watanie, ama sio eti watu wanakuja tu ili waonekane. Hapana, ndugu yangu mpendwa, mama, sikia hii ni neno la Mungu, ikushtue kabisa. Angalia mwenendo wako, tabia yako, maisha yako yote hapa duniani. Unaishije na huyu Bwana? Unaishije na hapa duniani? Unaandaa kabisa safari yako. Ni muda kutengeneza njia ya Bwana. Tengeneza njia ya Bwana ili upate kumaliza mwisho mzuri mpendwa, ili upate kumaliza mwisho mzuri mpendwa, ili siku Bwana atakuja kukuta uko tayari. Ndugu zangu, somo yetu tena tutaikuta katika kitabu chake cha tutaikuta katika kitabu chake cha somo yetu tutaikuta katika kitabu cha Luka, Luka mtakatifu mstari wake wa 11, tutaanzia mstari wa kwanza hadi 2, 3, lakini zaidi zaidi tutakamatia mstari wa kwanza. Hii ni habari ya wanafunzi wa Yesu. Wakati Yesu alipokuwa kwenye maombi, alipokuwa kwenye kuomba, alipomaliza kazi yake, alipomaliza kuomba, kisha mmoja wa wanafunzi wake akamwambia Baba, akamwambia Bwana, tufunze na sisi kuomba kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Na sisi tujue kuomba, tujue jinsi ya kukuomba Mungu wetu, tujue jinsi ya kujitegemea wenyewe. Tuanze kuomba Baba yangu, tuombe Baba yetu, maana ulisema tukeshe kwa kuomba ili tusije tukaanguka kwenye majaribu. Sasa sisi hatujue kuomba, tufunze kuomba Mungu wetu, tufunze kuomba Baba yetu ili tusianguke kwenye majaribu, ili huyu shetani atukimbie kabisa, ili tuyashinde mitego ya shetani. Yesu akawaambia, tusome msikie gisi habari inasema. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha kwisha, maana alipomaliza, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Unasikia? Aliwaambia, Baba, Bwana, tufundishe nasi kusali kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Najua hii somo watu wa Mungu mumeyasikia sana na mumesomewa usiku na siku, na kuna mara iko hata kwenye akili yenu mnaweza kuisema kwa ufahamu tu, ila maandiko kujua kwenye iko njo inaweza kawapita, lakini kwa kuijua mnaijua. Sasa Yesu akaendelea katika mstari wake wa pili, akawaambia, musalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, na ufalme wako uje, na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Unasikia kisi Mungu alimwambia mnaposali, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Sasa hapa ndio kuko swali kubwa, watu wa Mungu. Watu tunajiita Wakristu, tunajiita tumempokea Yesu, tumeokoka. Sio mbaya kujiita ama sio mbaya kukamata ile hatua, lakini kweli munatembea sana mapenzi ya Yesu? Anasema hivi, munaposali semeni ya kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litakaswe. Sasa wapendwa, kweli unalitakasa jina la Yesu popote pale ulipo, watu wa Mungu, kwa uovu, kwa ubaya unaoyafanya, kweli hii sala ya Baba Yesu umeisikia ama umeelewa? Ama unamtakasa ndio shetani kwa ubaya wako, au mtakase Yesu? Wapendwa, sala hii inapeleka maandiko yote, Biblia yote nzima. Hii sala ina uwezo moya ajabu, ukizingatia na ukielewa jinsi Mungu alivyokuwa ameyanena, na umuombe Roho Mtakatifu akusaidie uielewe. Hii yenyewe tu ukizingatia utakimbia uovu. Anasema jina lako litakaswe na ufalme wako njo uje. Sasa ndani mwako wewe unayefanya dhambi, unaishi maisha ya uchawi, ya ulozi, ya wizi, ya uasherati, ya uzinifu, ya uongo, ya utapeli, ya kutukana wengine, maisha yote ya dhulumati, ya kudhulumu wengine, ya kutapeli wengine. Hapa kweli hii sala ya Baba yetu wewe kweli na kuhusu, hata umesema umeokoka, ufalme wako uje. Ni ufalme wa Mungu njoo uko ndani mwako ama ufalme wa shetani? Unapodumu kwenye dhambi, ni ufalme wa shetani njoo unaoitangaza. Unatangaza ufalme wa shetani. Maana unakataa ufalme wa Mungu. Ufalme wa Yesu unayekataa. Ndugu zangu wapendwa, wapendwa, tutaishia tu kwanza hapa. Tutaendelea tena na hii somo ya Baba yetu ile mbinguni. Anasema ufalme wako uje, ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe. Sasa ni ufalme gani wewe uko nayo? Ulikuja kwako, ulipokea ufalme gani? Ni ufalme gani? Ufalme wa giza, wa kutukanana, wa kuuana, wa uchawi, wa uongo, wa uzulumati, wa wizi, wa kutamani vitu ya watu, mali ya watu, kutakia wengine wabaya, kutukana wengine. Njoo ufalme wako ule, huyo njoo ufalme, huyo njoo kumtangaza Yesu ama unamtangaza shetani? Ndugu yangu, ni ufalme wa shetani njoo uko na wote anaishi kwenye dhambi. Ni ufalme wa shetani njoo unamtawala, njoo unamuongoza, kwa kuwa anamtumikia shetani. Bila unasema sema oh, mimi sio wa shetani. Ukishaishi kwenye ubaya, mpendwa, dhambi yoyote unayofanya, utaki usipotaki, ukubali usikubali, wewe unamtangaza shetani. Wewe ufalme wako wewe unaotangaza yenye ulipokea ni ufalme wa shetani. Wewe uko kwenye giza, uko kwenye upotevu, uko kwenye giza. Wewe unamtangaza shetani katika dhambi zako, katika tabia yako yote mubaya, katika mwenendo wako, katika hali yako ya maisha, kwenye mwili wako wote unamtangaza shetani kwa kubadilisha mwili wako, kwa kufanya chochote kwenye mwili wako kibaya, unamtangaza shetani. Ni ufalme wa shetani ndio unaotangaza, sio ufalme wa Mungu, ama sio mapenzi ya Mungu ndio inayofanyika maishani mwako. Unaishi kwenye dhambi, unasema ni mapenzi ya Mungu. Mungu gani ule? Anaweza Mungu wetu hakukuwa mchafu, hakufanya dhambi. Sasa wewe unaishi kwenye dhambi moja ya ajabu na unasema ni mapenzi ya Mungu, ni ufalme wa Mungu. Ndugu yangu, popote pale ulipo, tengeneza njia zako, acheni dhambi zenu, tubuni, tubuni, maana ufalme wa Mungu unakaribia. Tubuni, tubuni, maana ufalme wa Mungu unakaribia. Wapendwa, popote mnaposikia neno hili, tubuni, tubuni, acheni dhambi zenu, acheni uovu wenu, maana ufalme wa Mungu unakaribia. Ufalme wa Mungu unakaribia. Acheni dhambi zenu, acheni uovu wenu. Mnamtangaza shetani, mnatangaza ufalme wa shetani kwenye maisha yenu, kwenye nyumba zenu, popote pale, kwenye makazi yenu, kwenye safari mnapokwenda, kwenye biashara, kwenye mashamba, kwenye mikutano mnapokutana na giza, mnamtangaza ufalme wa shetani, hamtangaza ufalme wa Mungu. Ole kwenu, siku inakuja itajulikana ni wanani waliomwabudu Baba huyu Yesu katika roho yao na kweli. Hiyo siku inakuja, siku iko na iko karibu na inakuja kabisa na ipo, na Mungu amekwisha kuiandaa. Itajulikana ni wanani waliomwabudu Mungu katika roho na kweli. Ushauri wangu mpendwa ni tengeneza njia zako, acha uovu wako, ungama dhambi zako, tubu dhambi zako milele na kuziacha. Na huyu Mungu na rehema na msamaha Atakusamehe. Bado ungaliki hai, bado ungaliki hai. Ukikufa mpendwa, imekwisha. Ni matendo yako uliyofanya hapa duniani ndio itakutangulia sasa, na ndio itakushuhudia mbele ya Mungu. Na Mungu akubariki na abariki kila mmoja anayesikia neno hili katika jina la Yesu, amen.